Mapigano kati ya Urusi na Ukraine. Urusi imefanya mashambulio makubwa nchini Ukraine usiku wa kuamkia leo. Hatua hiyo ya Moscow imechukuliwa muda mfupi baada ya rais wa Marekani Donald Trump jana kutoa maneno makali dhidi ya Putin na kuahidi kuipelekea Ukraine silaha. Saumu Mwasimba na taarifa zaidi.
Urusi imerusha jumla ya droni 728 kuelekea Ukraine usiku wa kuamkia leo Jumatano, lakini jeshi la anga la Ukraine limesema kuwa mifumo yake ya ulinzi imefanikiwa kuziharibu zote. Hata hivyo, siku ya Jumanne, wizara ya ulinzi ya Urusi ilieleza kuwa vikosi vyake vilishambulia miundombinu ya nishati na maeneo mengine muhimu nchini Ukraine, huku serikali ya Kiev ikiripoti kuwa mashambulizi hayo yalilenga zaidi mji wa Pokrovsk. Kasi ya mashambulizi haya mapya ya Moscow imeongezeka katika kipindi Rais Donald Trump ametangaza nia ya kuipatia Ukraine msaada zaidi wa kijeshi. Akizungumza mbele ya baraza lake la mawaziri jana, Trump alisema tayari ametoa idhini ya kutuma silaha zaidi nchini Ukraine, jambo linaloashiria kuongezeka kwa mvutano katika mgogoro huu unaoendelea.
We want to put defensive weapons.
Tunataka kupeleka silaha za ulinzi kuisaidia Ukraine kwa sababu Putin hawatendei haki binadamu, anawaua watu wengi. Kwa hivyo sasa tunapeleka silaha Ukraine na nimeshaidhinisha hatua hiyo.
Ukraine, and I've approved that.
Trump amemkosoa vikali Putin katika kikao chake na baraza la mawaziri akisema anafikiria kuunga mkono mswada katika baraza la seneti la Marekani utakaoweka vikwazo vikali zaidi dhidi ya Urusi. Miongoni mwa vikwazo hivyo ni ushuru wa hadi asilimia 500 kwa nchi zitakazonunua mafuta, gesi, urani na rasilimali nyingine kutoka Urusi. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine ameunga mkono pendekezo hilo akisema ongezeko la mashambulizi ya Urusi linaonyesha dhahiri kwamba vikwazo vipya vinahitajika, hususan dhidi ya vyanzo vinavyochangia mapato ya Moscow kwa ajili ya kuendesha vita. Zelensky pia amesema amemwagiza waziri wake wa ulinzi na mkuu wa majeshi kuzidisha mawasiliano na Marekani kwa ajili ya kupata silaha zaidi kwa sababu maamuzi ya kisiasa yameshapitishwa Washington. Uamuzi wa Rais Trump wa kutaka kuipelekea Ukraine silaha zaidi za ulinzi unapindua uamuzi wa Pentagon uliopitishwa siku chache nyuma wa kutaka kuzuiwa kwa muda kupelekwa baadhi ya silaha nyeti nchini Ukraine licha ya kuongezeka mashambulizi ya Urusi yanayozidisha hofu Kiev. Katika Umoja wa Ulaya nako Brussels inaendelea na mchakato wa kuandaa vikwazo vipya dhidi ya Urusi kufuatia kuongezeka kwa mashambulizi nchini Ukraine. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz amesema kwa sasa hakuna tena juhudi madhubuti za kidiplomasia za kumaliza vita hivyo, na ameahidi kuwa serikali yake itaendelea kuisaidia Ukraine katika kupambana na mashambulizi ya Urusi. Majaribio ya mazungumzo ya awali kati ya Urusi na Ukraine hayakuleta mafanikio ya maana. Hii ni baada ya duru kadhaa za mazungumzo kufanyika miezi ya hivi karibuni bila makubaliano. Moscow imekataa wito wa kusitisha mapigano bila masharti kama alivyopendekeza Rais Donald Trump wa Marekani, wakati Kiev ikikubali mpango huo.
Ukisonga mbele basi, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na rais Donald Trump wa Marekani wamekutana tena mjini Washington na kusisitiza umuhimu wa kulipa kipaumbele suala la mateka wanaoshikiliwa katika ukanda wa Gaza na makubaliano ya usitishaji mapigano na kundi la Hamas. Matumaini yamechomoza kwamba makubaliano hayo huenda yakapatikana wikiendi ijayo. Josephat Charo na mengi zaidi.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema hivi leo kwamba mkutano wake na Rais Donald Trump wa Marekani ulijikita katika juhudi za kuwakomboa mateka wanaozuiliwa katika ukanda wa Gaza na kusisitiza azma yake ya kuondoa kabisa uwezo wa kijeshi na kiserikali wa Hamas. Netanyahu amejadili juhudi za kuachiwa huru mateka wanaoendelea kushikiliwa Gaza na kampeni ya kijeshi inayoendelea ambayo inalenga kuwashinda wanamgambo wa kundi la Hamas wakati wa mazungumzo yake na Rais Donald Trump katika ikulu ya White House mjini Washington.
קיימתי היום פגישה נוספת עם הנשיא טראמפ בבית הלבן, ואחר כך פגישה קצרה עם סגן הנשיא ואנס.
Nimefanya mkutano mwingine na Rais Trump katika ikulu ya White House leo na kisha mkutano mfupi na makamu wa rais JD Vance.
אנחנו התמקדנו במאמצים לשחרור חטופינו. לא רבים מזה לרגע, וזה מתאפשר בגלל הלחץ הצבאי שמפעילים חיילינו הגיבורים.
Tumeangazia juhudi za kuwakomboa mateka wetu. Kwa bahati mbaya, juhudi hii ina gharama kubwa kwetu katika kufa kwa watoto wetu bora wa kiume.
לצערי, המאמץ הזה גובה מאיתנו מחירים כואבים של נפילת טובי בנינו, אבל אנחנו נחושים להשיג את כל יעדינו: שחרור כל חטופינו, שחרור כל חטופינו, החיים והחללים כאחד, חיסול היכולות הצבאיות והשלטוניות של חמאס, ועל ידי כך להבטיח שעזה לא תהווה יותר איום על ישראל.
Hata hivyo, tumeazimia kuyafikia malengo yetu: kuachiliwa huru mateka wetu wote walio hai na waliokufa, kuondolewa kwa uwezo wa kijeshi na kiserikali wa Hamas, na hivyo kuhakikisha kwamba Gaza haileti tishio tena kwa Israel.
Mkutano huo wa siku ya Jumanne ulikuwa wa pili katika kipindi cha saa 24 kati ya viongozi hao, huku Trump akikoleza shinikizo dhidi ya Netanyahu kufikia mkataba wa usitishaji mapigano utakaofikisha mwisho kile alichokiita kuwa ni janga la vita huko Gaza. Netanyahu alisema shinikizo la kijeshi linabaki kuwa muhimu ingawa limesababisha gharama kubwa, vikiwemo vifo vya wanajeshi watano wa Israel waliouliwa siku ya Jumanne kaskazini mwa Gaza. Mkutano kati ya Trump na Netanyahu ulifanyika huku mjumbe maalum wa Rais Trump katika mzozo wa Mashariki ya Kati, Steve Witkoff, akiashiria kwamba Israel na Hamas wanakaribia kufikia makubaliano ya usitishaji mapigano wikendi ijayo baada ya karibu miaka 2 ya vita. Witkoff alisema jana Jumanne kwamba ana matumaini mkataba utapatikana kati ya Israel na Hamas ambao wanafanya mazungumzo yasiyo ya ana kwa ana nchini Qatar ambayo atakwenda kuyahudhuria baadaye wiki hii. Hata hivyo, Qatar ambayo ni mpatanishi pamoja na Misri na Marekani imesema muda zaidi unahitajika kwa ajili ya mazungumzo yenye tija yatakayosaidia kupata mwafaka.
Aya, tukamilishe kwa kuliangalia hili kwamba rais wa Ufaransa Emmanuel Macron yuko nchini Uingereza ikiwa ni mara ya kwanza kwa kiongozi wa nchi mwanachama wa Umoja wa Ulaya kuitembelea Uingereza tangu taifa hilo ijiondoe katika jumuiya hiyo. Ziara hii inalenga sio tu kuimarisha mahusiano baina ya London na Paris, lakini pia kujenga msingi wa ushirikiano mpya katika masuala ya usalama, biashara, uhamiaji na diplomasia ya kimataifa, hususan katika muktadha wa vita vya Ukraine na mgogoro unaoendelea Gaza. Suleiman Mwiru na taarifa zaidi.
Rais huyo wa Ufaransa ameanza ziara hiyo ya kwanza kufanywa na mkuu wa nchi ya Umoja wa Ulaya tangu Uingereza ilipojiondoa katika umoja huo miaka kadhaa iliyopita. Mfalme Charles watatu amemkaribisha kiongozi huyo wa Ufaransa na wote wawili wamepongeza umuhimu wa uhusiano wa mataifa hayo mawili. Mfalme Charles alitumia hotuba yake kwa wageni wapatao 160 na washiriki wengine wa familia ya kifalme kuonya kwamba nchi zote mbili zinakabiliwa na vitisho vigumu vikubwa vinavyotoka kwenye pande mbalimbali ulimwenguni. Katika hotuba yake muda wa nusu saa, Rais Macron amesisitiza kwamba Uingereza na Ufaransa ni lazima kwa mara nyingine ziuonyeshe ulimwengu kwamba muungano baina yao unaweza kuleta mabadiliko. Rais Macron amesema nchi za Ulaya hazitaiacha Ukraine katika vita vyake na Urusi, na akatoa wito pia wa kusitishwa kwa mapigano ya bila masharti huko Gaza. Macron ameitumia hotuba yake hiyo pia kuitolea mwito Uingereza kwamba iungane na Ufaransa katika kulitambua taifa la Palestina na kuweka wazi kwamba hiyo ndio njia pekee ya amani katika ukanda huo wa Mashariki ya Kati unaokabiliwa na vita kati ya Israel na Hamas.
Together. We are aware that
Kwa pamoja tunatambua kuwa suluhisho la kisiasa ni muhimu. Naamini suluhisho la mataifa mawili linaweza kuwa msingi wa usalama wa kikanda ili Israeli iweze kuishi kwa amani na usalama na majirani zake. Tunathamini maisha ya binadamu na uhuru wa maeneo na tunataka usitishaji mapigano sasa. Kutambua taifa la Palestina na kuanzisha mchakato wa kisiasa ndiyo njia pekee ya kuelekea amani.
Is the only path to peace.
Hii leo Jumatano, rais huyo wa Ufaransa atafanya mikutano kadhaa na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer. Majadiliano hayo yanatarajiwa kulenga misaada zaidi kwa Ukraine iliyoharibiwa na vita na kuimarisha matumizi ya ulinzi pamoja na juhudi za pamoja za kuwazuia wahamiaji kuvuka ujio wa bahari kwa boti ndogo, suala ambalo ni lenye nguvu ya kisiasa ndani ya Uingereza. Uingereza na Ufaransa zinaongoza mazungumzo kati ya muungano wa mataifa 30 kuhusu jinsi ya kuunga mkono uwezekano wa kusitisha mapigano nchini Ukraine, ikiwa ni pamoja na uwezekano wa kupeleka vikosi vya kulinda amani. Watazungumza na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, kansela wa Ujerumani Friedrich Merz na waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni, kwa mujibu wa ofisi ya rais wa Ufaransa.